Hii ni time ya Social Buzz, mimi naitwa msanuaji John Jackson. Ebana, kila mtu anafahamu kwamba kwa sasa dunia bado inaendelea na mapambano dhidi ya virusi vya COVID-19 ambavyo vinapoteza maisha ya watu wengi na vimefanya shughuli nyingi sana za kiuchumi kusimama. Na watu mashuhuri duniani bado wameendelea kutoa mikwanja yao kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii zao, kuwapatia misaada ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Moja ya story ambayo ina trend sana right now ni kuhusiana na Jay-Z na Meek Mill ambao wameungana kuchangia pesa kwa ajili ya kutoa vifaa vya kujikinga na corona kwenye magereza mbalimbali nchini Marekani. Hii ni katika kukabiliana na ugonjwa huo. Watu pia kwenye mitandao ya kijamii wameonekana kumwangukia Jay-Z ili kumsaidia msanii mwenzake R. Kelly kutoka gerezani ili aweze kuepukana na janga hili la corona. Hii ni baada ya msanii huyo kuomba huruma ya jaji ambaye anasimamia kesi yake ili amwachie, maana huko aliko uwezekano wa kupata maambukizi ni mkubwa sana, lakini jaji ambaye anasimamia kesi yake kachomoa kumpa dhamana. So mashabiki wa R. Kelly wamemwomba Jay-Z kutumia nguvu yake ya ushawishi ili aweze kumsaidia mshikaji pia kutoka gerezani kama alivyofanya kwa Meek Mill hiyo mwaka 2018. Kama ambavyo unafahamu, R. Kelly anakabiliwa na kesi ya kujihusisha kufanya mapenzi na wasichana waliokuwa na umri mdogo. Of course, kesi ya Tekashi 69 yakashamalizana na huo mchongo, umeona bana, amerudi kitaani sasa hivi, maana wiki iliyopita aliachiwa huru kutoka gerezani baada ya kuomba dhamana kwa jaji kutokana na kukwepa ishu hiyo ya coronavirus. Kwa mujibu wa mtandao wa The Guardian umeripoti kwamba zaidi ya wafanyakazi wa magereza 104 pamoja na wafungwa 132 wameripotiwa kuwa na virusi vya ugonjwa wa corona. Hii ni katika eneo la New York peke yake, lakini hali ya magereza nchini Marekani inadaiwa kwamba sio nzuri kulingana na idadi ya wafungwa kufikia milioni 2.2 kwa jela zote zilizopo nchini Marekani. Hata hivyo, msanii YNW Melly amekutwa na virusi hivi vya corona, na we all know kwamba sasa hivi pia naye anakabiliwa na kesi yake ambayo imemfanya kuwa gerezani kwa muda mrefu kidogo. Binti wa Floyd Money Mayweather anaitwa Iyanna, weekend iliyopita alikamatwa kwa tuhuma za kumchoma kisu baby mama wa rapper NBA Young Boy. Mkasa ulianza baada ya Iyanna kuwasili nyumbani kwa mpenzi wake ambaye ni rapper NBA Young Boy, ambapo alimkuta baby mama wa huyo mchizi anaitwa Lapattra Jacobs. Iyanna alianza kumwambia Lapattra, ondoka nyumbani kwa mpenzi wangu NBA Young Boy ambaye ndo mchumba wake sasa hivi, ila Lapattra kama akawa amemkazia hivi. Baada ya kuzozana sana, walifikishana hadi jikoni ambapo binti wa Floyd Money Mayweather alichukua visu viwili. Pale Lapattra alipozidisha hatua kidogo, Iyanna alimchoma kisu kingine kimoja katika eneo lake la kifua. Akawaambia polisi Lapattra alipozungumza nao kwamba hakusikia kisu cha kwanza kilivyoingia, ila Iyanna alimshindilia tena kisu kingine cha pili. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Kwa sasa Iyanna ambaye ni mtoto wa Mayweather mwenye umri wa miaka 20 anashikiliwa katika jela ya mjini Houston, Texas, Marekani baada ya kutiwa mbaroni. And of course pia polisi imemtia pingu NBA Young Boy kwa mahojiano zaidi. Iyanna anawaeleza polisi kwamba Lapattra ndio alianzisha huo ugomvi baada ya kumvuta nywele zake na kumpeleka hadi jikoni, na of course amedai kwamba hawajawahi pia kukutana before. Lapattra hali yake ya kiafya bado haijajulikana inaendeleaje, ila kwa sasa macho na masikio ya watu wengi wanataka kusikia kauli kutoka kwa mshua mwenyewe, anazungumziaje Floyd Money Mayweather, ataongea nini juu ya tukio hilo la mtoto wake kufanya hilo jambo? So tusikilizie tuweze kuona, lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba hiki ndio kipindi ambacho Floyd Money Mayweather mkwanja wake utatumika kinoma noma kutokana na hiyo kesi ambayo inamkabili mtoto wake. Patoranking kutoka Nigeria, huyu ni mwanamuziki ambaye wiki hii ametajwa kutokea kwenye jarida la Forbes Under 30. Yeye bwana amewatupia lawama wasanii wenzake hasa kutoka Afrika kutokana na hii issue ya corona ambayo inaendelea. Anasema kwamba wasanii kama wameiachia serikali, yani kama wameziachia serikali zao tu kupambana na virusi hivi, kitu ambacho amesema sio poa, kwa sababu wasanii wengine kama Marekani tunaona kina DJ Khaled wanatoa mikwanja kwa ajili ya kuweza kusaidia serikali zao kupambana na ugonjwa huu hatari kabisa wa corona. Lakini kwa Afrika yeye anasema kama wasanii wamepiga kimya sana, hawachangii chochote kwenye jamii zao kwa ajili ya kuweza kusaidia kupambana na ugonjwa huu hatari wa corona. Amesema kwamba anaamini wapo wasanii ambao wamefanikiwa sana Afrika, kwa hiyo waangalie chochote walichokuwa nacho ili waweze kusaidia kutoa mikwanja, unajua zile, kwa ajili ya kuweza kupambana na ugonjwa huu wa corona, wasiishie tu kutoa nyimbo peke yake. Wapo mashabiki ambao wameonekana kumuunga mkono, lakini kuna wengine pia ambao wanasema kwamba yeye ndio anapaswa kuwa mfano, yani atoe mkwanja kwanza afu ndo awaambie wenzake, jamani, tutoeni mkwanja kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii kupambana na ugonjwa huu hatari wa corona. Comment yako ni nini kwenye hii story? Unaweza kuniandikia kupitia kwenye Instagram yangu, natumia JohnJackson_TZ.
Asante kwa kuenjoy na Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.
Orlele,